Karibuni na karibuni tena, welcome to our YouTube channel. Na venye tulikuwa tumesema tumeshafika kwa boma ya huyu msichana na ndo huyu hapa. So we would like tumuulize venye hii maneno inaendelea na tuambie ni nini imekuwa ikihappen juu enyewe tuliona ni kubaya manze, ni kubaya, ni kama hawa maghost hawataki kuachilia watu. Na pia niko na mtu so atakuwa anatuguide na mambo ya maombi, mambo ya spiritual. Na pia kama unaweza kuwa na jambo la kusema unaweza tuambia kidogo.
Mimi tu nitawasalimu na natumai mko salama, na venye tulisema tushafika huku na tuko na mwanadada hapa mwenye alikuwa na shida ya huku na pale venye tuliwaambia, na sitaongea mengi kwa sababu ni vizuri kusikia kwanza maneno ya mtu, alafu kama tunaomba, tunaombea kitu yenye tumesikia na yenye tunaamini na tunakuwa. Sasa mimi sitaongea mengi, tutasikia kutoka kwake, ndiposa tutaona mahali tunaanzia.
So guys, najua ni mission itakuwa na difficulties juu hatujui story yenyewe ina align aje, na pia tuko na yeye hapa, yes. Sijui kama atakuwa cooperative juu hatujui venye tumempata. So tunataka tu kwanza atuelezee anaitwa nani na atuambie story yenyewe inaendelea aje, ni nini imekuwa ikihappen na ni difficulties gani amekuwa akipitia juu enyewe it is true watu wanapatwa na maghost, wanafuatwa na mavitu mingi mingi. So acha tusikie kutoka kwake na tutajua venye tutamsaidia pamoja na Mungu mwenye ako mbinguni. So unaweza tuambie unaitwa nani?
Mi naitwa Evelyn. Yeah.
Na kuna hizo story tumesikia na mtume, yeye ndiye alitutuma hapa na sisi ni watu wa Mungu, na tungependa kujua ni shida gani hiyo yenye umekuanga nayo ndo ifikie hii situation ya kutafuta watu wa Mungu.
Mi nilikuwa na boyfriend na tumedate around 2 years. So kuna siku nikaenda kumtembelea kwake, nikapata asubuhi, nikapata hapumui, ametoa bofu kwa mdomo. Like sikuelewa hata ni nini imetokea.
Pofu, Pofu.
Pofu design ya unajua povu inakuanga sana sana kama mtu amepoisoniwa hivi.
Yeah.
Ama mtu amejinyonga. Sasa ni nini ilimfanya?
Ilikuwa kulikuwa na sign ya kujinyonga hivi ama kitu yoyote?
Ni hiyo tu bovu. Hadi mi nilishangaa mbona imetokea hivyo. Nikajaribu kumkimbiza hosi but alikuwa ashakufa.
Hey.
Na hospitali mliambiwa aje? Juu mkipeleka mtu apatikane ashakufa, lazima kuna ripoti mtapewa kwa huko kwa hospitali.
Uambiwe nini ilikuwa cause na ni nini. Kuna postmortem zinafanyiwanga ama ni venye maybe pesa ikupatikana kufanya postmortem ama?
Walisema tu hiyo story haikuwa kujinyonga, walificha ficha though sijui kama walilipwa ama ni nini ilitokea, lakini kuna tu venye hiyo story walikaushia hivyo.
We, hii inakaa kali. Na sasa after hapo sasa
Ni nini sasa inakufanyanga like venye tuliambiwa umekuwa na shida after yeye kukufa. Ni nini sasa imekufanya umetuita hapa tukusaidie kwa maombi?
Sababu ni ananitokea kila usiku, mchana.
Hey?
Like, sina amani, hata nikitembea mbele ya watu ananitokea, hata sijui anaongea nini. Yaani inakaa tu ni kama mi ni wazimu. Juu nashinda nimekimbia kila time ananitisha.
Wow.
Anakutokea mchana
Eh, ananitokea anytime ananitokea.
hadi umuone huyu ni huo boyfriend wako mwenye alikufa.
Eh.
Na alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Masumbuko.
We.
Hey, hiyo jina. Na wazazi wake pia wanajua anakutokeanga?
Wazazi wake hawajui.
Umewahi wauliza ama
But nimewahi ambia mamangu.
umewahi ambia mama?
Na huyu na mamako anateka aje kusikia eti anakubelieve ama ni anaona ni kama unajaribu kujifanya kitu kama hiyo?
Lakini mamangu Haniamini, anaona ni kama nimechanganyikiwa.
Like ananibeba ni kaa nimechanganyikiwa hadi. Kuna wakati anataka kunipeleka Mathare, anaona nimeharibika kichwa. Juu time tu tunaanza kumuongelesha sometimes ndo huyo ananitokea. So inabidi nimekimbia hata kabla nimalizie story. So anaona tu nimechanganyikiwa.
Na sasa hii unaenda hata kazi kweli?
Kazi sahii nimeacha juu sita make kwenda kazi. Juu mtu ananitokea everywhere. Si eti kuna place yenye anachagua kunitokea. Ni kila mahali.
Inakuwa ni situation ya kila mahali tu.
Eh,
Inakuwa hadi kwa kazi unapata ugumu ya kufanya kazi juu anakutokelezea hadi watu wanadhani uko wazimu.
yeah.
Na unaenda kanisa?
Sahii siendangi church.
Like unaamini Mungu yupo?
Yeah, kuamini naamini.
Na unaomba wapi?
Kwa nyumba.
Unaomba kwa nyumba?
Yeah.
Hujai kuwa na pasta wako ukamuita ukamwelezea hii story ukamwambia maybe akakuja akakuombea juu unajua spiritual help inakuanga mzuri pia. It is very good na ukipata mtu mchungaji wa Mungu akuombee maybe hizi vitu zitoke. Ama that's why ulitafuta.
Ni mama alinileteanga pasta. Akaniombea lakini no difference, sioni different yoyote. Bado tu ni the same.
Mwanadada, story yako nasikia.
Hata kuna siku alinitokea nikiombewa, ikabidi nimetoka mbio, nikaachanisha pasta hapo na mama na watu wengine.
Hey, kwani inaweza kuwa kwa against pia mambo ya Mungu?
Basi, mi sielewi, hata sijui nilimkosea nini, juu sio mi nilimuua lakini anashinda amenitokea, ananisumbua sana.
Na unasema anajaribu kukuongelesha, unaona anajaribu kupass message ama ni kitu inakaa aje? Ni kitu ya inakaa threatening yenye inakaa inakushtua ama inakaa aje?
Anakaa anaongea, naona tu mtu, unajua mi akishatokea, mi natoka mbio juu naogopa.
Yeah. Sasa hata hapati time ya kunini.
So simsikilizangi. Eh.
Sasa wakati umekimbia, ukikimbia umemuona. Unamuona ukikimbia ama ukishakimbia amepotea hivyo hamuoni tena?
Nikishakimbia si anapotea.
Anapotea.
Eh, it's either anaweza nitokelezea mbele ama apotee hivo, angoje nikishatulia tena ndo atokee.
Na ukishamuona umekimbia, imepotea, amepotea. Umewahi omba, umewahi kuwa na imani, umewahi jiuliza ni hii ni nini naona kwa maisha yangu? Imewahi kukwaza moyo?
Mi hata nakaanga kuchanganyikiwa, nitaomba saa ngapi? Saa hiyo mtu amenishtua, nimetoka mbio, nimechanganyikiwa, hata sikumbukangi kama naeza omba.
Na usiku masaa kuku yenye anakutokelezea, usiku anakutokelezea kufanya nini sasa?
Si anasimama tu hapo kwenye niko. It's either nimelala, anakuja tu anasimama hivi. Ama aanze kuniguzaguza hivi akinichapa makofi.
Dada, stori yako nasikia, ya kwanza huamini Mungu. Ya pili, hauendi kanisa.
That's why unapata anapata urahisi wa kukukujia na kukutokelezea sababu hauna Mungu ndani yako, hauendi kanisani, hauna watu wowote wenye mko na nini design ya kuomba Mungu.
Umetuambia
Sasa hapo pastor itabidi umsaidie huyu mwanadada juu story yake.
juu nimesikia moyo wako imegonga, ushafikiria kuenda kwa mganga, si hata ushafikiria, ushaambiwa uende. Na nikiangalia vizuri, uko na shida mingi mwanadada, uko na shida sana. Na si kupenda kwako, huyo anakusumbua juu ni kitu yenye imewekwa na mkono ya binadamu. Alikuwa anasumbua mahali.
Exactly.
Na juu nikiona, huyu ni kama aliuliwa.
Exactly, juu inakaa kuna kitu anatry kupass juu kama anakutokea, unajua people they do not rest, wenye hawapumziki na amani ni wenye wanajua walifanyiwa kitu na wanataka revenge.
Na
Sasa maybe huyu mtu wako kuna kitu ilimfanyikia na huyu boyfriend yako anasema hiyo kitu yenye ilimfanyikia na mwenye alimfanyia lazima alipie. That's why amerudi into the human world. Sasa anajaribu kupass the message through you, lakini wewe ni kuna venye maybe haushikanishi. Sasa sijui mtumishi unaweza kutusaidia aje hapo. This one is spiritual.
Mwanadada unaamini, uko na imani, uko na imani kwamba Mungu anaweza kukusaidia.
Yeah, naamini. Yeah, naamini.
Naona moyo wako inasumbukana sana. Uko na mawazo, unakwazwa na maneno mengi sana ya dunia. Hata wakati hii kitu inakufanya haufikirii kwa sababu waamini Mungu. Tutakuombea, tutajaribu, lakini
Nitashukuru sana walai.
iwapo uko na amani. Juu nimeona moyo wako bado uko na vitu mingi sana zinakusumbua, zinakusumbua sana, kwa sababu umekuwa ukiona hii kila siku. Hakuna siku hata moja umesema wacha niende nililie Mungu wangu, wacha niende nipige magoti kwa madhabahu niombe, wacha hata nijiulize Mungu ni nini hizi zinanifanyikia.
Wewe mwenyewe hujai chukua strategy ya kujiombea wewe mwenyewe na kujipeleka kwa machoni pa Mungu. Sasa saa hii venye umetafuta usaidizi wetu, tumeleta usaidizi na tutakuombea na I think kila kitu itakuwa sawa.
Umesema alikufa lini?
2 years ago.
Na mmedate kutoka lini?
Amekufa 7 months ago. Tumedate for 2 years.
Mmekuwa kwa uhusiano miaka 2 na amekufa 7 months ago.
Na kwani huu uhusiano wenyu mlikuwa mmepanga aje? Maybe no wonder. Maybe that's why haja let go haraka hivyo. Kwani mlikuwa mmepanga, mlikuwa na mipangilio yenye inakuja ndo akakuja akapatikana na huu msiba ama?
Eh, tulikuwa tumepanga kuoana hadi ndoa yetu ilikuwa tu karibu ifanyike before hiyo kifo yake itokee. So tulikuwa tumepanga tu kuoana juu already tumedate for long, nilikuwa namjua, alikuwa ananijua. So ilikuwa imefikia tu wakati ni tuoane kabisa, tukue mke na mume. Ndio ikatokea hiyo.
Hey, dada, inabidi uamini kwamba Mungu anaweza fanya na Mungu atakusaidia kwa hii maneno yote. Kama unaamini, itabidi tu uamini na utupee hii nafasi ya kukushughulikia juu mtumishi uko hapa na pia mimi nafanyanga kazi ya Mungu. Sasa masumbuko kwa nini anakusumbua? Spiritual world is coming to human world. Ina huu mtu wako huwa anakutokelezea hadi usiku.
Eh, ananitokelezeanga hadi usiku.
Hii story yako.
So ukilala tu unashtuka anakuguza ama unamuona kwa ndoto, anakutokelezea aje?
It's like bwanangu, acha niseme tu bwanangu ama boyfriend yangu. Alikuwa anapenda watoto sana. So it's like alikuwa amefurahia venye tumepatana, tunaoana, tutapata mtoi. Yeah, tulikuwa na ile target ya kupata watoi pia.
Hey, ama that's why hajai rest in peace juu ya hiyo mentality yenye alikuwa nayo na sasa akakufa bila kupata mtoto.
Yeah. Juu sometimes, by the way, sometimes ananitokeanga kwa usingizi nikilala kwa ndoto. Anataka hadi kulala na mimi, anataka kufanya. Yeah.
Kwa hivyo anakuja like ni kama anataka kulala na wewe hapo kwa kitanda, ni kama anataka kufanya na wewe tendo la ndoa.
Eh, ananitokelezeanga anakuja. So ile time anakuja anataka kunilalia hivi ndo naamka mbio.
Unashtuka.
Eh.
Eh, hii nayo ni traumatizing ukweli. Hizo ni so traumatizing na maybe wenye hujaelezea mtu mwingine story kama hii.
Niliwahi ambia tu mom pekee.
Na sasa akunini.
Sijaambia mtu mwingine.
Na mahusiano ya mamako na huyu kijana ilikuanga aje?
Hanielewi. Mamangu hakuwa anampenda vile.
Lakini bado alikuwa anaonyesha tu ile
Eh, ile tu furaha ya juu nampenda.
Hai.
Kwani huyu kijana mamaka hakuwa anampenda aje? Alikuwa na tabia mbaya ama mbona hakuwa anampenda na mlitaka kuoana na yeye?
Mama alikuwa anasema tu kijana anakaa mtu mbaya, lakini nikaambia mama, mimi ndo nimekaa na yeye namjua, nimeishi na yeye
Ndo maybe akakuja kutulia ndo akaagree mkuje muoane.
Eh, so mama naye hakuwa ananielewa.
Na tangu akuache akufe, umewahi kuwa kwa uhusiano na mtu ama bado?
Bado sijaingia kwa mahusiano.
Hujaingia kwa mahusiano.
We.
He, hii mambo yako ni mingi kubwa sana.
Ninataka spiritual help.
Na umewahi fikiria kuenda hata kanisa venye kwanza ulisema uendi kanisa. Hiyo ni makosa. Mwanadada, unaona hii kitu inakufanya ni ngumu sana. Inataka imani yako. Lakini hujui Mungu. Ukweli ama uongo?
Mi namjua Mungu, naombanga. Sometimes napiganga magoti chini kwa nyumba naomba.
Na situation hii kitu ina happen. Umewahi ujiuliza Mungu mbona ni mimi?
Ah, sijawahi.
Hujawahi.
Najua yenyewe ni ngumu sana. Na vitu kama hizi zikikutokelezea unafaa kuenda kwa Mungu ama kushikilia watu wa Mungu.
Tutakusaidia.
Nitashukuru sana.
Tuna imani. Si ati utashukuru. Hii si kushukuru. Ni imani yako ndio itakutoa hapa. Kama unaamini Mungu. Mungu, huwezi shukuru Mungu. Hivyo hivyo tu nitashukuru na hauna imani kwake. Unakuwa na imani, tunaomba kwa hii janga pamoja. Ulisema alikufa bila hamkukuwa na mtoto?
Na, hatukuzaa.
Hamkuzaa.
Tulikuwa tunapanga ndoa kwanza.
Sasa ulisema anakutokea, umewahi like anakutokea kama unatembea ukiwa na watu.
Eh, ananitokea any place tu. Yaani ile place tu Sometimes nimetulia hivi ndo ananitokelezea.
Inakuwa ni wewe.
Na inakuwa ni wewe ama kila mtu?
Kila mtu anaona.
Ah, ni mimi peke yangu namuona, so watu wanaona mimi ni wazimu. Juu ni mimi peke yangu namuona na ni mimi ndo nakimbia nikisema mtu ndo huyu namuona.
Jesus.
Lakini ungekuwa unaenda kanisa angekuwa anakutokea. Hiyo ni makosa ya kwanza. Hiyo ni makosa ya kwanza. Ungefaa upige magoti yako chini, uombe Mungu akusaidie. Si yeye anaweza kakutokea ukimbie hata kitu ikufanye kwa barabara.
Eh, hata kuna siku karibu nigongwe na gari.
Jesus Christ.
Unaona sasa.
Juu ya hiyo kukimbia.
Anajaribu kukupea ujumbe. Anajaribu kukupea ujumbe. Na ujumbe anakupea ni kama uoni.
Ni si anafaa kupatia mwenye alimuua.
Kama we mwenyewe umesema.
Maybe anajaribu kutafuta mtu mwenye alikuwa close na yeye, amtumie kupata huyo mtu mwenye alimuua. Juu pia wewe naona unaamini kwamba bwanako hakukufa tu hivyo. There is a reason kwa nini alikufa, si ndio? Maybe anajaribu kukutafuta wewe ndo uweze kumsaidia kutafuta huyu mtu mwenye alimuua. Na you have not been. Sasa unaona venye ni nini?
Nini? Nini mbaya?
Nini ni mbaya?
Ah, niko sawa.
Uko sawa?
So unaona venye huyu mtu anakutokelezea hivi.
Mwanadada uko na shida.
Anajaribu kukutafuta ndo umsaidie na hao watu wenye walimuua. That's why is
Nini mbaya?
Hakuna.
Hii shida yako ni ngumu.
Hapo kuna shida.
Ni ngumu sana. Mwanadada unafaa maombi. Na mguu hii mguu tumekuja nayo kwa hii boma yako haitarudi bure. Lazima tutasimama na wewe.
Jesus, nini mbaya?
Hakuna, niko sawa.
Uko sawa?
We.
Mwanadada uko sawa?
Eh, niko sawa.
Unaamini?
Yeah, naamini.
We. Nini?
Jesus.